Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, karibuni katika halqa ya tatu ya vipindi vya nahwu. Kipindi kilichopita tulielezea kuhusu almabni walmu'rab, na kipindi hichi tutaelezea uchambuzi wake, vigawanyo. Almabni inagawanyika vikundi vingapi na almu'rab inagawanyika makundi mangapi, aina za mabni na aina za mu'rab, ama hali ngapi ni za mabni na hali ngapi ni za mu'rab. Almabni ipo katika hali nne ama aina nne. Kuna almabniyu ala sukun, iwe imejengeka na sukun, inakuwa mwisho wake na sukun katika hali zote. Kwa mfano tunasema baadhi ya herufi min au fi na nyinginezo. Na kwa upande wa majina tunasema kam, kam. Kwa mfano kam khatamta alquran, kam khatamta alquran. Kam ni jina la kuulizia idadi au mara ngapi. Kam khatamta alquran, mara ngapi umehitimu Quran. Au kam sumta, mara ngapi umefunga. Kam sallaita, mara ngapi umeswali, na mfano wa hivyo. Na kuna mabniyun ala alfath, kwa mfano tunasema aina. Aina, aina pia ni jina la kuulizia sehemu. Aina tashtaghil, wapi unafanya kazi. Na kuna almabniyu ala alkasr, almabniyu ala alkasr, kwa mfano ba, harfu aljarri ba inakuwa na kasra. Marartu biqasim, bi biqasim inakuwa na kasra. Na pia katika upande wa majina tunasema ams, ams, amsi ambayo ni jana inakuwa na kasra. Sumtu amsi, sumtu amsi, nimefunga jana, nimefunga jana inakuwa ina kasra mwisho wake, mabniyun ala alkasri, ni miongoni mwa majina ambayo ni mabni, inakuwa ni mabni. Na kuna mabniyun ala dhamm ambayo muda wake wote huwa na dhamma mwisho wake. Kwa mfano haithu, haithu, ittaqillaha haithu ma kunta, mche Allah popote pale ulipo. Kwa hiyo hizi ndizo aina za mabniyu. Ni rahisi, ukilikuta jina linabakia na sukun katika hali zake zote, mabniyun ala sukun. Linadumu na fatha mwisho wake, mabniyun ala fath. Linadumu na kasra, mabniyun ala kasr. Linadumu na dhamma, unasema mabniyun ala dhamm. Ama katika upande wa mu'rab pia kuna hali nne ama aina nne. Aina ya kwanza inaitwa arrafa. Arrafa na alama yake ni kupata dhamma, ni kupata dhamma. Kwa mfano yaqra'u zaidun, yaqra'u zaidun, yaqra'u zaidun. Tunaona kwamba kitendo cha mudhari hapa kina rafa na alama yake ni dhamma, na zaidun pia ina rafa ambayo ni dhamma mwisho wake, na maneno yote mawili haya hubadilika badilika, ina maana sio katika hali zote hubakia na dhamma mwisho wake. Unaweza ukasema yaqraa, lan yaqraa, lam yaqra. Na zaidun ikiwa katika sentensi nyingine huweza ikawa zaidan na huweza ikawa zaidin. Kwa hiyo rafa alama yake ni kupata dhamma. Ukilikuta neno mu'rab lina dhamma mwisho wake, basi hiyo huitwa rafa. Na aina ya pili an-nasb. An-nasb na alama yake ni kuwa na fatha, ni kuwa na nini? Na fatha. Kwa mfano lan adriba zaidan, lan adriba zaidan, lan adriba zaidan. Tunakuta hapa kitendo cha adrib ni mudhari na kimepata fatha hapa, na baadhi ya wakati hupata dhamma ukasema adribu, na ndo asli. Na zaid katika sentensi ya kwanza alipata rafa ambayo ni alama yake ni dhamma, na hapa kapata nasb ambayo alama yake ni fatha. Tofauti na majina ambayo ni mabni. Mabni ikiwa na kasra, kasra katika hali zote, ikiwa fatha, fatha katika hali zote. Ama mu'rab hubadilika, ikiwa ina dhamma unasema ni rafa, ikibadilika ikawa na fatha inaitwa hiyo ni nasb. Na aina ya tatu ni aljar. Aljar na alama yake ni kupata kasra. Kwa mfano marartu bizaidin, marartu bizaidin, na hapa imetanguliwa na harf ambayo ni ba, inaitwa harful jarri, harful jarri. Na herufi hii ikija kabla ya jina, basi jina lile hupata kasra. Zaidun, mara ya kwanza alikuwa Zaidun katika sentensi ya kwanza, sentensi ya pili kawa Zaidan, sentensi ya tatu kawa Zaidin. Kwa hiyo hii ni mu'rab, na hii kupata kasra inaitwa aljar, aljar. Na aina ya nne ni aljazm, na alama yake ni kupata sukun, kupata sukun, kupata sukun. Kwa mfano la tujalis sadiqa su, la tujalis sadiqa su. Tujalis imepata sukun, ni kitendo cha mudhari, na hapa ni mu'rab Na aina yake ama hali yake ni jazm. Katika sentensi hii kimepata jazm kwa sababu kimetanguliwa na la, kimetanguliwa na la ya kukataza. La tujalis, unamkataza mtu usikae na watu wabaya ama rafiki mbaya. Hutokezea kikawa na rafa tujalisu, na pia kinaweza kikapata nasb lan tujalisa. Kwa hiyo hutegemea na matumizi yake katika sentensi, kama tutakavyokuja kuona wakati gani kinakuwa na nasb na wakati gani kinakuwa na rafa na wakati gani kitapata jazm kwa uchambuzi wa wazi kabisa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ufupisho wa hali hii ya pili ya mu'rab aina hizi nne ni kwamba arrafu wan-nasbu yashtarikani fil asma'i wal af'al. Arrafu wan-nasbu yashtarikani fil asma'i wal af'al. Rafa na nasb, aina mbili za mwanzo, huingia katika majina na vitendo, huingia katika majina na vitendo. Kitendo hupata rafa na jina hupata rafa, na kitendo hupata nasb na jina pia hupata nasb, kama mifano tulivyoelezea. Yaqra'u Zaidun, kuna kitendo na jina. Lan adriba Zaidan, kuna kitendo na jina, na vote vimepata rafa katika sentensi ya kwanza, na sentensi ya pili vimepata nasb. Ama aljar yahtasu bil asma, aljar inakuwepo katika majina peke yake, haiingii katika vitendo. Na tulipotoa mfano, tulitoa mfano wa jina tu ambalo ni Zaid, hatukutoa mfano wa kitendo kilichopata jar kwa sababu hakuna kitendo hakipati kasra. Na jazm pia yahtasu bil af'al, aljazm inakuwepo katika vitendo, haiingii katika majina, haiingii katika nini? Majina, kwa sababu majina hayapati sukun, hayaingiwi na sukun. Ni vitendo peke yake vya mudhari ndivyo ambavyo vinaingiwa na sukun katika hali maalumu. Ama huruf, tulisema tangu mwanzo kwamba hurufu zote ni mabni, kwa hiyo hazina sa mahusiano na mu'rab, zote zinaingia katika kundi la kwanza la mabni. Mpenzi mtazamaji, sasa tuingie katika tamarini, mazoezi. Nitakupa sentensi tatu, ninachokutaka uzitizame sentensi tatu kwa umakini, halafu nichambulie kila neno. Neno hilo je, ni ism ama fi'l ama harf, na je ni mabni ama mu'rab, na kama ni mabni ni aina gani ya mabni, na kama ni mu'rab ni aina gani ya mu'rab. Ulichambue kila neno kwa mujibu wa kila sentensi. Sentensi ya kwanza, lam aqra hadhihi alkutuba, lam aqra hadhihi alkutuba. Sentensi ya pili, satuqra'u hadhihi alkutubu, satuqra'u hadhihi alkutubu. Sentensi ya tatu, lan aqra'a min hadhihi alkutubi, lan aqra'a min hadhihi alkutubi. Lam inaingia katika kundi gani? Uchambue. Aqra, hadhihi, alkutub, tuqra'u, tayari aqra'a. Maneno hayo yatizame na kila sentensi uchambue ni aina gani, mabni ama ni mu'rab. Na kama ni mabni, mabni ala al-fath, ala al-kasr au ala dhamm. Kama mu'rab ni mu'rab ya aina gani? Rafa, imepata rafa, nasb ama jar ama jazm. Ulichambue kila neno katika kila sentensi. Sentensi na kuwekea kwa pamoja, halafu utachambua kila neno na kuachia muda mfupi kiasi sekunde 10. Kama hazijatosha, stopisha video, uchukue daftari lako ufanye mazoezi kwa utulivu kabisa, halafu ukishamaliza kujibu iplay video utizame masahihisho. Je, umepatia na umekosea wapi? Masahihisho ni kama ifuatavyo. Lam ni harf, ni mabni ala sukun. Aqra hii ni kitendo cha mudhari na ni mu'rab, ni mu'rab kinabadilika, sio mabni. Na dalili ya kwamba ni mu'rab, katika sentensi ya kwanza kimepata sukun mwisho, katika sentensi ya pili kimepata dhamma, katika sentensi ya tatu kimepata fatha. Kwa hiyo hichi ni mu'rab. Na hapa aqra ni majzum, ni majzum na alama yake jazm tumesema ni sukun. Hadhihi ni mabni kwa sababu katika sentensi zote tatu kimebakia vile vile, hili neno ama hili jina limebakia vile vile, ni jina hili, ni jina la kuashiria, ni ismul ishara, limebakia vile vile, hadhihi, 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 halibadiliki. Kwa hiyo ni mabni. Alkutub ni mu'rab, alkutub ni mu'rab, na katika sentensi ya kwanza ni nasb, hukumu yake ama aina iliyoingia hapa ni nasb mansub. Katika sentensi ya pili ni rafa, ni marfu' hapa alkutub ni marfu', yani imepata rafa. Katika sentensi ya tatu ni majrur, yani imepata jar, kasra.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.